Na tukielekea Elgeyo Marakwet, mtazamaji, ni kwamba kaunti hiyo imezindua mtambo wa kutengeza na kuhifadhi hewa ya oksijeni itakayotumiwa na wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Iten. Akizungumza wakati wa kuzindua mradi huo, gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich amesema kwamba mtambo huo una uwezo wa kutoa hewa itakayosambazwa katika hospitali zote zilizoko mashinani.
Naam, asante sana Lulu. Hapa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet leo ni siku muhimu ambayo historia inaandikishwa hii leo pale ambapo hospitali hii kwa mara ya kwanza wameweza kuweka mtambo ambao pia utakuwa unatoa oxygen, hewa ambayo wagonjwa wanatumia wakati wako katika hali mahututi ama wakati ambapo wametoka katika pia chumba cha kufanyiwa upasuaji. Na siwezi kuandika na mate na wino upo gavana wa eneo hili. Gavana, siku ya furaha iliyoje kwa wakazi katika kaunti hii ya Elgeyo Marakwet. Mtambo huu mmeuweka ni wa pengine ni pesa ngapi, umeutoa wapi, utawahudumia wagonjwa wangapi?
Asante sana, ningependa kushukuru sana siku ya leo. Tunashukuru Mungu, tunashukuru pia partners wetu kiongozwa na Global Fund na AMREF, Council of Governors, Ministry of Health kiongozwa na CS wetu Nakhumicha Mheshimiwa, na County Assembly yetu ya Elgeyo Marakwet na pia team yetu ya health kiongozwa na waziri kwa hii kazi nzuri ambayo imefanyika. Elgeyo Marakwet haijawahi kuwa na oxygen kwa miaka 60 70. Lakini kwa mara ya kwanza sasa hata mtu maskini anaweza akapata haki ya kuwa na afya nzuri, kwa sababu sasa tuko na tangi ya kuhifadhi hewa ama oxygen. Na pia hatukumalizia hapo, tayari tuko na ile inaitwa oxygen generational plant ambayo inaiunda hiyo oxygen. Na hatujaimalizia hapo, tumeweka pipeline mpaka ifike kwa ward. Ile ward ya watu wa kawaida, si ya matajiri, ni ward ya watu ya kawaida, watakuwa wanapata oxygen sasa kwa kitanda. Tumetoka pale tumeona watoto wadogo wanapona, wanaenda nyumbani. Kazi ambayo ilikuwa unaenda mahospitali kubwa kubwa ya MTRH na KNH, na lakini sasa tunaipata hapa. Usipoenda MTRH ama KNH utaenda kwa private hospital ambayo unalipishwa mamilioni.
Asante sana. Mimi naitwa Waiganjo Peter, nafanya kazi na Amref Health Africa in Kenya, na nimekuwa katika mradi huu kuanzia mwanzo, lakini kwa support. Pesa ambazo tumeleta sijui kama ni nyingi kwa governor, lakini labda ni chembe kidogo tu lakini tumetumia milioni 56 61 kuweza kuleta mradi huu hapa wa tanki la hewa ya oxygen. Pole, Kiswahili kinanichanganya saa zingine, lakini nitajaribu. Zaidi ya hapo, gavana amesema kuwa atapeana mitungi ya oxygen leo. Hiyo tumeweza kupatia kaunti hii mitungi 305. Kuzidisha pia tumefanya piping. Tumeweka hii hewa ya oxygen ambayo inatoka kwenye hii tangi inatembea mpaka kwa kitanda mahali mgonjwa analazwa. So tumeweza kupeana hiyo support, na pesa hizo zote ambazo tumetumia kama idara, kama organization ni 61 milioni, lakini hatukuweza kufanya hivyo peke yetu. Kuna wafadhili wetu ambao ni Global Fund, tunawaheshimu, tunawarudishia shukrani sana. The National Ministry of Health wametusaidia sana. Hii kazi ni yao, tunafanya kwa niaba yao.
Asante.
Tuko na pia Council of Governors ambao counties ni zao.
Asante.
Sisi ni watu wa mkono, tunaleta na kufanya hii account.
Kazi nzuri.
Asante.
Kazi nzuri. Asante sana Lulu, vile umeweza kusikia wanasema kwamba hakuna utajiri mkubwa ulimwenguni wa mwanadamu anaweza kuwa nao kama afya. Ndiposa hii leo wakazi wa eneo hili sasa wana matumaini ya afya, kwani mtambo huu utawezesha kupata hewa hii ya oxygen watakapokuwa wanaihitaji. Sina mengi kwako studio.
Basi.